Kuwepo kwenye pre-season, timu iliandaliwa na Fadlu, yakapitiwa yaliyopitia, akaja mpaka yule Nyamitatu akashindwa. Beka anaionaje timu? Nimeshayazungumza haya kila siku nayarudia. Timu ya Simba ni timu ambayo ilikuwa imejengwa mwaka jana kwa asilimia 70 mpaka 60 ya wachezaji wapya. Wachezaji hao kuanzia goalkeeper ambaye alikuja kama backup baada ya Manula kuwa na majeraha na sintofahamu yake ya chuma tano, lakini pia Ayub Lakred kupata majeraha ambayo alikaa muda mrefu, alisalimu, huwezi kwenda naye kimataifa, tayari una option ya kuongeza kipa, wakamleta Kamara kama backup. Kamara akaperform kaenda kuwa kipa bora. Simba walikuwa wamekaa miaka kama sio mitano sita hawajatoa kipa bora zaidi ya Aishi Manula Salum miaka ya nyuma ya Manula, lakini Kamara mwaka jana one season kipa bora, si ndio? Yuko nje majeraha. Yuko wapi Shabalala? Ameenda Yanga. Yuko wapi Abdulrazak Hamza? Yupo majeraha. Yuko wapi Che Malone Fondoh? Ameondoka. Yupo wapi Kagoma? Ni yule tena? Chali. Sijui ni mifumo, walimu walikuwa hawajamuelewa kama alivyomuelewa Fadlu, au alikuwa na mtumiaji au muunganiko wake na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa kiini pale katikati. Yuko wapi Ngoma? Ameondoka. Jean Charles Ahoua ambaye ni top scorer, alikuwa na contribution kubwa kwenye ligi yetu. Ni yule wa msimu jana ndio huyu wa msimu huu? No way. Yuko wapi Elia Mpanzu Kibisawala? Ndio yule wa msimu jana ambaye alikuwa key player wa Simba, ambaye alifikiriwa pengine kuchallenge MVP tona na nini trophy. Ni yule tena? Hapana. Yuko wapi Ateba Lionel Christian? Hayupo. You see? Steve Desse Mukwala anaanza. Sasa hilo ni changamoto tayari. Hiyo ni changamoto tayari. Wachezaji 7-8 wa kikosi cha kwanza walioitoa Simba nafasi ya tatu wanaungaunga mwana mpaka kuwa title contender. Title contender yupi? Title contender ambaye Yanga alikuwa anabeba ubingwa mechi 3-4 kabla. Lakini mwaka jana Yanga akapelekwa mpaka mechi ya mwisho na Simba. That's ni step kubwa. Kutoka nafasi ya tatu mpaka unaenda kuwa title contender mechi ya mwisho. No mara umefungwa, me I don't care. Lakini umechallenge mpaka mwisho. We good. Kuitoa Simba inaitwa mwaka robo mpaka kwenda kuingia Simba finali kombe la shirikisho barani Afrika mpaka kwenda kucheza pale wapi? Zanzibar. We good. Sawa? Zidi ya nani?
Zidi Alex Berkane.
We got finali kutoka kuitwa mwaka robo, kwa sababu hata hiyo shirikisho Simba alikuwa anashaga robo pia. So Simba mwaka jana ili step up kutoka top scorer Saido Ntibazonkiza za 2022-23 yeye na Mayele walivyofungana, wameenda kumtoa 2024-25 ambaye ni nani? Jean Charles Ahoua kiungo ambaye amekuja kwa mara ya kwanza kwenye ligi yetu na akaperform kufika hivyo. Hakuna mchezaji yeyote kutoka nje ya taifa hili. Naomba sauti. Hakuna mchezaji yeyote kutoka nje ya taifa hili kwa msimu wa kwanza kwenda kuwa best contributor kwenye ligi yetu kwa assist na magoli. Hakuna aliyetokea. Afu kiungo ambaye mpaka dakika ya mwisho wenyewe Simba hawamtaki. Hakuwahi kuimbwa vizuri. Alikuwa anasifiwa Elia Mpanzu, sijui Kibu Dennis, sijui nani, wanavyotaka wao kwa sababu wanataka madangashe. Yule ni direct footballer. Kevin De Bruyne, wapo Ulaya wale. Lautaro Martinez. Unaweza kumuita yule James Milner miaka hiyo. Yaani wao hawana mambo mengi. Assist, cross, goli, faulo, kona walete. Umeelewa? Hawana mambo mengi. Hawa wachezaji Tanzania huwa hatuwapendi kwa sababu hawana vitu vingi uwanjani. Sisi tunataka wale watu kanenda kabiduka. Yuko wapi Elia Mpanzu Kibisawala?
Mambo mawili.
Sasa ukichukua hiyo Simba na benchi lake la ufundi, ipo? Haipo. Nimekwambia mpaka kapteni wao amenunuliwa. Yuko upande wa pili. Kwa ukiangalia Beka, alafu kocha amerudi na hiyo timu baada ya kuondoka hao wachezaji na wengine kuumwa. Kocha karudi kwenye pre-season anasema sina X factor. X factor unampataje? Huwezi kumpata ndani ya msimu kwa sababu vitu vimekataa. Kwa Fadlu kapata dili kaondoka, kaja yule meneja bwana Matatu ameshindwa kuiunga timu. Beka anaianzaje michuano Mapinduzi? Ni hatua nzuri kwa Beka. Kwa nini? Beka ni wale makocha ambao hawakuwa wametarajiwa mazuri walivyokuwa Stellenbosch, lakini akawapa mafanikio. Fainali mbili sijui MSN zile MTN sijui, na moja alibeba taji kwao kombe kabisa na akakuishia hapo. Robo nusu fainali kombe la shirikisho, timu iliyokuwa imepanda daraja nafasi ya 6 kwenye ligi. Wow. Umeelewa? Ila yani nyewe mtasema mkitaka kumdai mnasema timu ndogo. Mkitaka kukumbuka kumdai anatengeneza timu. Sasa kwa hii Simba ina pressure.
Top 5 Afrika. Wamezoea robo finali kwao ni nomo. Kwa maana leo hiyo wanaitafuta nusu finali. Kwa Barker ana deni kubwa, lakini lazima waelewe ni kocha wa aina gani. Na hii ni tatizo kwetu. Hatujui, sisi tunachoamini ana ngozi nyeupe katoka nje ni tayari kocha. No, Fadlu alipata raha kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamdai. Kikosi kipya 70%, yes, anaenda tu. Kila siku nyinyi mnamsikilizia, yeye anasogea tu. Njui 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 kawanyatia njui njui, na nilikuwa namsifia kila hatua kwa sababu alikuwa progress yake inaenda vizuri. Dau, wewe umemleta yule kocha unamlipa shilingi 7,400. I mean, najua mtaenda kukata. Simaanishi 7,000 hizi 7,000 unayoijua. Mapato waliokuwa wanapata Fadlu walipokuja Simba. Simba kwanza waliriski kuwa na kocha mdogo kama Fadlu. Simba ni kubwa. Ukiangalia kina Patrick Aussems, kina Steven huko, ukimwangalia yule kocha bora wa Afrika 2023 aliyefunga Yanga finali ya USM Alger.
Abdul Hamdi.
Wewe naye vipi USM Alger naye amefunga Yanga wapi?
Benchika.
Benchika. Yule ni kocha bora Afrika, Super Cup alibeba dhidi ya Al Ahly, akaifunga Yanga nini ile alibeba kombe la shirikisho. Umeona hiyo ngazi ya makocha wa Simba kina Robertinho wakubwa hivi. Kwa Fadlu ilikuwa ni riski kwa Simba, Simba kubwa kwa Fadlu amewahi kufikisha timu wapi? Klabu bingwa. Yaani yale mafanikio yake ya mwaka jana ndio CV yake ikasafishika boom. Na hii tujifunze. Makocha wengi wanakimbia. Ramovic alipewa wiki 5 tu. Kaenda na upepo wa kina Gamondi na Nabi, wow, wow, kaondoka. Kaja naye Fadlu, wow, wow, kaondoka. Wanaifanya hizi kama ngazi. Kwa sababu nyota ambao tulionao ni wakubwa, ila hatujui tunataka nini. Wanataka ubingwa wewe wa Afrika. Mamelodi wanafikiria kumrudisha Pitso Mosimane. Timu ambayo ina average miaka 5 mfululizo 2.5 goals kufunga kwenye kila mchezo. Mamelodi ashamfungaga mtu away kwao 4 sijui 5 wale Al Ahly. Yanga anaweza kupata goli 2 kwa Al Ahly kwao. Cairo, mama siara ni. Wewe Mamelodi wana rais wa CAF. Na wanauwinda ubingwa, wana rais wa CAF wa kwao. Yaani yule rais wa CAF wao ndo mmiliki wa Mamelodi. Kamwachia mwanae na mkewe ndo mwasibu. Afu wewe unataka ubingwa. Inafungwa goli na zikia refa anakuambia mimi sasa kwenye VAR hamna goli. Hapo unataka upewe penalti pale. Yaani wewe Morocco anakupaje penalti timu ya Afrika? Yaani timu ya Afrika imefika nusu finali. Yaani tunaipendelea ile ifike finali ya Afrika. Yaani ile ndio tunu yetu Afrika. Umeelewa vizuri sio tunachokiongelea?
Nakuelewa.
So kwangu mimi hii ni nafasi kwa Steve Barker kufahamu zaidi nyota alionao, aende nao vipi, ile cream ambayo imesalia au kina Elia Mpanzu, shida ni nini? Wanaweza kuimprove, shida wamekwamia wapi? Akirudi Shomari Kapombe na wengineo tutaanzia wapi? Kwa hiyo hii ni nzuri, michuano ya Mapinduzi kwangu mimi ni tija, imemzaa Baka. Baka tuna enjoy leo Taifa Stars. Mwenye rate kubwa kwenye AFCON kwa Watanzania wote. To me Mapinduzi ni tija kwa taifa letu. Yes.
Simba anaenda kukutana na Azam Football Club katika hatua inayofuata. Pengine tuseme Steve Barker ni mapema sana amekutana na challenge kubwa kutoka kwa Florent Ibenge.
He is a very good coach for tournaments. Maybe anaweza kupata tabu kwenye marathon kwa sababu hana kikosi anayekijua kipana cha muda mrefu kufanya vizuri. Lakini tournaments anaziweza. Kawaulizo wa Afrika Kusini. Hizi tournaments anaweza akatushangaza Barker. Anaweza akakupanga hata wewe. Sijui anawaambiaga nini kwenye vyumba, I don't know. He's good on tournaments. So kwangu wapo hao makocha pia. Alikuwaga Samtimbe. Alikuwaga sio Mganda. Sizia. Samtimbe alikuwa Mganda.
Yeah, Mganda.
Alikuwa anaweza tournament sana. Hizi Kagame hizi alikuwa anabeba asubuhi, mchana, jioni. Wapo makocha ambao wanaweza tournaments. Sio wazuri kwenye maligi ligi sio manini, wapo.
Kwa
Kwangu mimi Steve Barker anaweza kufanya jambo, yes. Kwa Azam wajipange, wasiende tu na ukwaju ukwaju vikate, anaweza katokea jambo. Sina maana mama baka zaka achelewe, akakata hivi. Mjipange Azam. Ligi ligi na tournaments ni tournaments. Which is Ibenge naye ni kocha mzuri. Anaweza tournaments, ni bingwa yule, kumbuka kombe la shirikisho. Na anaweza kuzungumza na ni mshindi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hiyo mameneja wengi wanaweza, ndio wanaofanikiwa. Yes.
Tunaona Young Africans pia, tumemwona Mwanengo akifunga goli katika mchezo wao wa kwanza na KVZ, na siku ya leo ni Young Africans na TRA. Pengine katika wachezaji wa Young Africans maingizo mapya, kuna kitu ambacho umeshakibaini kwao huenda wataongezeka confidence baada ya michezo kuendelea?
Wanaenda kuwa wawili TRA sasa. Si yupo na Chikola Ofen. Mwaka jana aliwafunga Yanga, si ndio?
Ndio.
Si Mapinduzi bado ni saizi yake Mwanengo, ila Yanga ni kubwa sana kwa Mwanengo. Nishasema hiyo, nimezungumza dakika 11 ziko Insta.
Yes.
Mwanengo ni average player 4.55 to 10 kwa Yanga. Na Mwanengo anacheza nafasi ya Mzize, Dube, Aziz Ki, Pacome, Chama. Sasa madaraja hayo kwa Mwanengo tutapata dhambi hapa. Mimi ni mwana football. Umeelewa? Mimi sio ngangangongere. Yes, kwa ni average, ni michuano mizuri kwake kushawishi zaidi benchi la ufundi na uongozi wa Yanga. Lakini sio kusema kwamba yani exceptional. Tuliambiwa Ngasa Dennis Nkane. Where he is wonder kid. Tuliambiwa Mrisho Ngassa yule. Mrisho Ngassa unazungumza Lulu wanaomtafuta kina Samatta na kina Msuva ndo wanaomtafuta huyo. 25 goli tunaambiwa mara sio za FIFA, mara sio za nini. Yaani wote kumtafuta Ngasa. Ngasa ni taifa, umeelewa eh? Ndio Dennis Nkane tuliambiwa hapo. Matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Ila Yanga ni kubwa kwa hao watoto. Kina Yusufu Athumani wako wapi? Yuko wapi Crispin Ngushi? Alipangwa mpaka kwenye ngao ya jamii jezi namba 11 Dar es Salaam Yanga Afrika. Aziz Ki yuko bench. Can you imagine? Aziz Ki bench. Ndani Ngushi yupo. Do you understand what I mean?
Yeah.
Faridi Musa, Faridi Musa alienda mpaka Uhispania bro.
Mayele mpya.
Sasa Mwanengo amefika humo. Faridi Musa alitoa assist ngao ya jamii ndio kamuuza Mayele first time. No Mayele, no problem. Sijui kama Mayele anakumbuka kwamba mtetemo wako wa kwanza uliuzwa na Faridi Musa. Ikawa paid kick, atakuwa amlipe. Ndio biashara yake ilianzia pale. Kwa hivi vitu vyote tunaviangalia sisi kwa mapana yake. So unaona ni potential anayo. Michuano ya Mapinduzi ndio nafasi yake, daraja ya yeye zaidi kujidisplay, kuexplore kile alicho nacho na kushawishi kwamba potential nilionayo ni hii, naweza kucheza na hawa na hawa na hawa. Anaona watu wafanya mazoezi wamerudi wengi, kina Mudathiri wale wote lazima wawepo kwenye timu. Yaani kumpa mkataba miaka miwili mtu kama Mudathiri sio kitu rahisi akiwa na majeraha vile. Akirejea anarudi na njaa kweli kweli yule Mzanzibari. Nadhani tunamjua anaga shobo na mtu. Wewe umlete hata nyota wa aina gani? Tuliamini wakijaga kina Chama nani atapotea? Kina Pacome sio Aziz Ki sio Mzize, yule lazima acheze Mpemba. Afu namuona Mzize naye anarejea. Kuna partnership nzuri ilishaungana na Dube Prince Mpumelelo. Zimbabwe wako out nao, si ndio? Wanarejea AFCON imeisha huko. Hao walikuwa AFCON wana njaa. So kwangu mimi Mwanengo nadhani hii ndio michuano yake. FA, yes.
Tumewashuhudia pia wakina Damaro.
Kwani wewe kwako wewe Mwanengo na Chikola nani bora?
Kwa upande wangu mimi, mimi nitaondoka na Chikola.
Anacheza?
Hapati nafasi sana. Tunarudi kwako.
Sawa.
Tumewashuhudia wakina
Chikola ndio maana alinunuliwa kabla. Kwani Mwanengo wa leo? Kwa nini amechukua Chikola kwanza? Chikola sio poa baba. Anapiga mawe, mchezaji mwenye nguvu ndio kitu. Speed, yani kwa maana ya energy, pace, hivyo ni vitu vya kuzingatia sana kwenye mpira wa kisasa, hasa kwa wachezaji wanaocheza maeneo ya ushambuliaji. Chikola ni matarajio makubwa kuliko Mwanengo kwangu mimi. Naongelea mpira. Na Chikola nilikuwa nampa rate ya 6 to 7 matarajio yake, lakini huyu nampa 4.5 to 6, hapo aishie 5.5. Sio zaidi hapo. Akitoa tutashukuru kwa sababu taifa linanufaika. Mimi narudiaga pale pale. Kina namba 10 yetu leo tunayotamba nayo ni Faisal Salum. Huyu mtu amesota Yanga miaka 4 kabla ya watu kumuelewa. Alikuwa kila mchezo anaondoka na njano namba 6. Kaja mwalimu akamsogeza namba 8, akafika 10. Leo lulu ya taifa. Watu wanasogea, wana improve ndani ya timu. Yaani kuna hizo juice sasa ambazo ni wine kama Msuva. Yaani Msuva kila unavyomkatia tamaa ndo anazidi kuwa mpya. Kwa hiyo wachezaji wana tofautiana hivi. Sijui kama naeleweka.
Yes, ndio. Kuna Damaro pia, lakini kuna Marouf Tchakei nao walionekana pia kupata dakika kadhaa dhidi ya KVZ. Pengine ni msaada kwa Young Africans kwa namna unavyowatazama.
Maarufu ashatuonyesha eh. Lakini hawa wachezaji pia ndio wale ambao wako Spurs, Newcastle, afu unawaleta United unajuta. Si kama naeleweka. Ngoja tumuone kwanza. Na nadhani ndio maana Yanga wamalizi dili zao na hao wageni ambao wanaonekana wanataka waondoke. Yaani unafikiri ni wajinga, sasa wangeshawaaga wakawatambulisha. Damaro, I mean Damaro, ni tija. Kunaonekana of course nilishasema yule lazima aondolewe yule.
Yule anasema sio anakuja kumreplace Aucho. Kwanza yule ndo anataka aondoke haraka sana. Wasifanyagi hivi na nishawaambia hata wenyewe. Yaani yule anaondoka, ameshindwa. Yaani Aziz Andabwile ametushawishi kwamba ana kitu atatuongezea kwenye taifa hili kiujumla. Duke of course amesha perform inatosha. Mbadala wake ni nani? Damaro ndo atakuja kugombania namba. So kwangu mimi
Musa Balla Conte aondoke. Musa Balla Conte ndio kuna msema.
Sio aondoke, aona yule anaondoka. Wewe umeona picha ya postiwa jana namba 4 ile kama daka daka hizo. Mchezaji unapostiwaje vile? Yaani yule anaondoka. Yaani yule abaki. Kwa sababu mshahara mkubwa, jezi aliyopewa ile ni ya heshima. Haruna Niyonzima Fabregas wewe. Yaani niache kidogo. Anaondoka yule kwanza kamuondoa Aucho pale mimi. Yule anaondolewa, Damaro atakuja kumchallenge Duke, yes. Lazima uwe na wanasema kikosi kipana.
Shukrani sana Justin.
Barikiwe.